Mwema wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Ya leo ni siku ya pekee, tunakwenda kujifunza mambo mazuri ambayo yanatokana na mambo ya siku za mwisho. Leo unapata kwenye mapambazuko MTV. Masomo haya unavyoendelea kufuatilia, mpendwa msikilizaji, utabarikiwa sana.
Amen.
Naam, leo kuna somo ambalo tunakwenda kujifunza, somo la nyakati za siku za mwisho, nyakati za hatari. Nini maana ya nyakati za hatari? Hapa tunakwenda kujifunza Biblia inatuambia nini nyakati za hatari. Katika Timotheo wa kwanza, wa pili mstari wa 3, nyakati Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Neno la Bwana linasema, lakini ufahamu neno hili,
Naam. Lakini ufahamu neno hili,
ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
siku za mwisho kutakuwa na hatari,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao,
wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiopenda kufanya suluhu, wasingiziaji,
wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wasiojizuia kwa lolote, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
wenye mfano wa utauwa,
Wana mfano wa utauwa,
lakini wakikanaga nguvu zake,
lakini wana mfano wa utauwa, lakini wakiikana nguvu za
hao nao wanajiepusha nao.
Mungu. Na lakini nasema hao wote hao wa siku za mwisho ujiepushe nao.
Jiepushe nao. Amen.
Hapa tunakwenda tuone kwamba, hebu angalia jinsi tulivyosoma maneno haya kwamba tujiepushe katika watu wa siku za mwisho, watu ambao wanajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, watu ambao ni wasingiziaji. Wengi wanasingiziwa kesi mahakamani, wengi wanasingiziwa kesi mbalimbali katika dunia hii. Wengine ni wasaliti, wengine wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Hao watu wote hao ni katika ziwa la moto. Kama hawatatubu na kubadilika, hakika wataangamia. Sasa baada ya kuona hivi, Mungu alishatabiri katika Isaya kwamba sasa anawatangazia watu msiba. Tangazo la msiba sasa katika Isaya 24 mstari ule wa 3. Hebu angalia pale katika Isaya 24 mstari ule wa 3 na kuendelea pale.
Naam, anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa
Naam. Dunia hii Mungu anasema ataifanya tupu kabisa
na kuharibu kabisa,
na kuiharibu kabisa.
maana Bwana anena neno hili.
Maana Bwana anena neno hili, mpendwa msikilizaji, dunia inaomboleza, dunia inazimia,
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia,
ulimwengu unadhoofika na unazimia,
watu wakuu wa dunia wanazoofika.
wakuu, viongozi wakuu wanadhoofika.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Halafu dunia imetiwa unajisi, maana hata haifai, kwa sababu watu wanaokaa katika hii dunia wameitia unajisi dunia hii,
kwa maana wameziasi sheria,
wameziasi sheria za Mungu. Ndio maana Mungu ameleta balaa lote hili, hukumu hizi, kwa sababu watu wameasi sheria za Mungu,
wamebadili amri,
wamebadilisha amri za Mungu,
wamelivunja agano la milele.
wamevunja agano la milele. Mpendwa msikilizaji,
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
ndio sababu laana imeila dunia hii.
Mpendwa msikilizaji,
Na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Na hao wanaoikaa katika dunia hii wameonekana mbele za Mungu wana hatia kubwa, mpendwa msikilizaji.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea.
Wameteketea wote.
Watu waliosalia wakawa wachache tu.
Watu watakaosalia ni wale wachache ambao wataingia mbinguni, ambao hawakutenda uovu, hawakuvunja amri 10 za Mungu.
Amen.
Walitii amri zake.
Amen.
Sasa ndio nakwambia somo langu na kutangazia kwamba tangazo la msiba. Watu mpaka sasa wameasi, wanajipenda wenyewe, wanampenda hawampendi Mungu ila wanapenda pochi. Msemo wa leo anasema hapendi mtu bali anapenda nini? Anapendwa pochi. Sasa katika dunia hii kumebakia na usaliti umekuwa mwingi, usanii umekuwa mwingi, wengine wanafanya makufuru, mambo mengi katika dunia hii. Ukiangalia ilipofikia ni dunia ipo mahali pabaya sana, wapendwa wasikilizaji. Huu ni msiba. Saa inafika dunia hii inakwenda kuangamia, itakuwa tupu, haitakuwa na mwanadamu yoyote hapa. Kwa hiyo msisistarehe mkifikiria mtaendelea kustarehe katika dunia hii. Saa inakuja ya msiba wa kila mtu. Mungu awabariki sana kwa tangazo hili, kwa jina la Yesu, amen.